بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. ثم أما بعد، قال رحمه الله: باب استحباب الاجتماع، لا باب فضل الوضوء. Tunaendelea na mlango wa 185 min hadha alkitab رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين, mlango unaozungumzia fadhila za kutawadha au fadhila za udhu. Na leo tunaanza na hadithi ya 5 fil bab, sawa na hadithi ya 1028 min awwal alkitab. قال: عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: إذا توضأ العبد المسلم أو المؤمن فغسل وجهه خرج من وجهه كل خطيئة نظر إليها بعينه مع الماء أو مع آخر قطر الماء، فإذا غسل يديه خرج من يديه كل خطيئة كان بطشتها يداه مع الماء أو مع آخر قطر الماء، فإذا غسل رجليه خرجت كل خطيئة مشتها رجلاه مع الماء أو مع آخر قطر الماء حتى يخرج نقيا من الذنوب. رواه مسلم. حديث يعني بكى الإمام مسلم في صحيحه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه كومتوم عليه الصلاة والسلام أمسمع: إذا توضأ العبد، pindi mja anapotawadha, العبد المسلم, sababu huyu ndiye ambaye kutawadha kwake ni ibada. Idha tawadda al-abdu al-muslim, anapotawadha mja muislam, au al-mu'minu au muumini, shakku min arrawi, faghasala wajhahu, akaosha uso wake kwenye kutawadha, kharaja min wajhihi kullu khati'atin, hutoka kwenye uso wake, huporomoka, huondoka kwenye uso wake kila dhambi, nadhara ilaiha biainihi, ambalo alilivuna kwa kutazama kwa jicho lake, ma'al ma'i, dhambi hiyo hutoka pale maji yanapoteremka, au maa akhiri qatri alma, au hutoka na tone la mwisho la maji linalotona kutoka kwenye paji lake la uso. Kwa hiyo mtu anapotawadha akafika sehemu ya kuosha uso, kwenye paji la uso ndio kuna macho. Kwa hiyo unapopitisha maji, yale maji yanakwenda kufuta madhambi uliyoyachuma kupitia macho yako. Qala fa idha ghasala yadayhi, mtawadhaji huyo anapoosha mikono yake, kharaja min yadayhi kullu khati'atin kana batashatha yadahu, hutoka kwenye mikono yake kila dhambi alilolichuma kwa mikono yake, ma'al ma'i, pale yanapoteremka maji kutoka mikononi mwake, au ma'a akhiri qatri alma, au hutoka na tone la mwisho linalotona. Qala fa idha ghasala rijlaihi, anapoosha miguu yake, kharajat kullu khati'atin mashatha rijlahu, huteremka hutoka hufutwa kila dhambi alilolichuma kwa miguu yake, ma'a alma'i au ma'a akhiri qatri alma, pale anapoteremka maji au tone la mwisho la maji. Qala hatta yakhruja naqiyan min adh-dhunub, anaendelea kufutiwa madhambi yake hayo wakati anatawadha mpaka anamaliza kutawadha, anatoka akiwa safi, ametakata, hana madhambi. Hadithi hii inataja fadhila kubwa miongoni mwa fadhila za alwudu, nayo ni kusamehewa madhambi kwa athari ya ule udhu unaoutawadha. Na huenda hapa vimetajwa tu baadhi ya viungo vikuu, lakini maana yake kila kiungo kinachofikiwa na maji kama kimehusika kwenye kosa fulani inakuwa ni sababu ya kufutiwa hayo madhambi. Pamoja na kuwa madhambi mengi sababu zake zinarudi kwenye hivi vitu vitatu vilivyotajwa hapa. Kitu cha kwanza macho, kitu cha pili mkono, kitu cha pili mguu. Jicho litaona, mkono utashika, Na mguu labda utatembea kulielekea hilo dhambi. Na kwa hakika macho ndiyo yana sehemu kubwa katika kumtia mwanadamu kwenye makosa. Yapo madhambi ambayo yanaishia tu kwenye macho, yanaanza kwenye macho, yanaishia kwenye macho, kama vile kuangalia haram kisichokuwa cha halali. Lakini madhambi mengine baada ya jicho kuona, mkono nao utashiriki kuiba, kuchukua cha mtu. Lakini kuna mengine ili mkono uweze kushiriki lazima mguu ushiriki kwa kupiga hatua. Kwa hiyo Allah Azza wa Jalla ametuwekea hizi fadhila katika wudu ili Muislam awe ni mwingi wa kusamehewa madhambi yake na Allah Azza wa Jalla, kwani msamaha wa Allah ndio hitajio la Muislam. Na kila mwanadamu ni khata, inawezekana kila dakika inayopita kuna aina ya kosa utalifanya. Kwa hiyo kama kwa siku utatawadha walau mara tano, maana yake unapata fursa kubwa ya kujitakasa zaidi na zaidi. Wa alladhi yadhkuruhu alulama, madhambi haya yanayofutwa wanasema ni yale madhambi madogo. Almuradu bitakfiri alkhataya huna as-saghair, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, as-salawatu al-khamsu, swala tano, swala ya faradhi mpaka ya faradhi, waljumua ila aljum'a, na ijumaa mpaka ijumaa, wa ramadhanu ila ramadhana, na ramadhani mpaka ramadhani, mukaffiratun lima bainahunna idha ijtunibatil kaba'ir. Mtu anapata msamaha hapa katikati madamu tu ataepuka madhambi makubwa. Kwa hiyo hii ofa iliyopo hapa ni ya madhambi madogo. Tayib, hunaka masala wameyataja wanazuoni. Kuna kheri nyingi tumewekewa, ukifanya unafutiwa madhambi madogo. Kwa hiyo mara nyingine mtu anaweza akajiuliza, inawezekana nimefanya kheri ya kufutiwa madhambi madogo na hayo madhambi madogo sina tena, kwa mfano, japo hayupo ambaye anaweza akasema sina. Yani ikitokea hivyo, labda umefanya kheri hii umefutiwa, umefanya kheri hii umefutiwa, umefanya kheri hii umefutiwa, umefanya kheri hii, labda yale madhambi madogo ya kufutiwa kwa wakati huo hayapo. Nini kitatokea? Tumeona jana kwenye hadithi, wa kanat salatuhu wa mashyuhu ila almasjidi nafila. Mtu anapotawadha anasamehewa madhambi taban madogo, na ile kwenda kwake msikitini na swala yake inakuwa ni ziada ya maghfirah. Kwa hiyo kuna hiyo ziada, lakini maana ya hii ziada kama wanavyosema ahlul ilmi, badala ya kusamehewa hayo madhambi kama hayapo, itakuwa ni sababu ya kuongezewa thawabu. Kwa mfano, umefanya kheri, malipo yake ni kufutiwa madhambi, labda madogo ya kufutiwa huna, wewe ni safi kwa mfano, basi badala ya kufutiwa unawekewa upande wa thawabu. Na wamesema baadhi ya wanazuoni, wallahu alam, na inawezekana Allah kwa ukarimu wake ikawa ni sababu pia ya kukupunguzia uzito katika yale madhambi makubwa ulionayo. Ala kulli hal, hii ni fadhila kubwa katika fadhila za kutawadha, nayo ni kusamehewa madhambi. Qala wa anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ata al-maqbara faqala assalamu alaykum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allah bikum lahiqun wadidtu anna qad ra'ayna ikhwanana qalu awalasna ikhwanaka ya Rasul Allah qala antum ashabi wa ikhwanuna alladhina lam ya'tu ba'du qalu kayfa ta'rifu man lam ya'tu ba'du min ummatika ya Rasul Allah qala ara'ayta law anna rajulan lahu khaylun ghurrun muhajjala bayna dhahri khaylin duhmin buhmin ala ya'rifu khaylahu qalu bala ya Rasul Allah qala fa innahum ya'tuna ghurran muhajjalina min alwudu' wa ana faratuhum ala alhawd. Rawahu Muslim. Hadithi imepokea al-Imam Muslim min hadithi Abi Hurairah radiyallahu anhu. Qala wa anhu ay wa an Abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, anasimulia Abu Hurairah kuwa Mtume alayhi salatu wassalam ata al-maqbara, alikwenda makaburini kutembelea makaburi, wa hiya maqbaratul Baqi', na kinachoelezwa hapa ni makaburi ya Baqi' al-Gharqad, makaburi ya mji wa Madina, sehemu ambayo walikuwa wanazikwa masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, na Waislamu mpaka sasa wanaendelea kuzikwa hapo. Faqala, akasema assalamu alaykum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allahu bikum lahiqun. Hii Hii ni aina ya salamu ya kuwasalimia waumini waliozikwa. Assalamu alaikum dara qaumin mu'minin, amani iwe juu yenu nyumba katika nyumba hizi za makazi ya waumini. Wa inna insha Allahu bikum lahiqun, na hakika nasi apendapo Allah tutaungana nanyi. Kisha Mtume akasema, wadidtu anna qad ra'ayna ikhwanana, natamani lau nasi tungekuwa tumewaona ndugu zetu. Haya ni maneno ya ziada, hayapo katika ile salamu japo imeunganishwa katika yale aliyoyasema baada ya kuwasalimia wale waliozikwa pale. Wadidtu anna qad ra'ayna ikhwanana, natamani lau nasi tungekuwa tumewaona ndugu zetu. Haya yalikuwa ni maneno ya kushangaza kidogo kwa masahaba. Qalu, wakasema, awalasna ikhwanaka ya Rasulullah, kwani sisi si nduguzo ewe mtume wa Allah? Ndugu gani tena unaotamani kuwaona? Qala antum ashabi, nyinyi ni masahaba zangu. Katika level ya majina nyinyi mnaitwa masahaba, pamoja na kuwa Waislamu wote ni ndugu, innamal mu'minuna ikhwa, lakini katika misamiati ya utambulisho antum ashabi, nyinyi ni masahaba zangu. Wa ikhwanuna, na ndugu zangu hapa na wakusudia alladhina lam ya'tu ba'du, ni wale ambao hawajaja bado, hawapo. Qalu kaifa ta'rifu man lam ya'tu ba'du min ummatika ya Rasul Allah, wakamuuliza utamjuaje ewe mtume wa Allah yule ambaye bado hajaja mpaka sasa, utajuaje siku ya kiyama kuwa alikuwa katika umma wako? Taban, na umma mtume Muhammad alayhi salatu wasallam bado unaendelea mpaka siku ya kiyama, huu wote ni umma wake, wengi hajawaona, japo alitamani kuwaona wale ambao watamwamini katika wale watakaokuja baada yake. Kwa hiyo masahaba wakamuuliza, patakuwa na alama gani ya kuwajua umma wako ambao hujawaona hivi sasa? Sasa hivi unamjua Abubakar kwa sura ni huyu, Umar ni huyu, Uthman ni huyu, lakini kuna Isa ulama katika umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Utakuja kumjuaje kwamba huyu katika umma wako? Sikiliza jibu la Mtume alayhi salatu wassalam. Faqala, akasema, araita law anna rajulan, akawabainishia kwa mifano ambayo akili zao ni wepesi kuelewa. Araita law anna rajulan lahu khailun ghurrun muhajjala, niambieni mfano mtu ana wanyama farasi wenye alama nyeupe kwenye nyuso zao, mikono yao na miguu yao. Baina dhahri khailin duhmin buhmin, alafu wanyama hao wamechanganyika na wengine ambao ni weusi tititi. Una ng'ombe wako labda farasi wako, mbuzi wako, wana alama nyeupe kwenye paji la uso, miguuni na mikononi. Hao mbuzi wamechanganyika na wengine, au hao farasi wamechanganyika na wengine ambao ni weusi kabisa. Ala yaarifu khaila, huyu mwenye farasi ambao wana weupe atashindwa kuwajua farasi wake kweli? Jibu nini? Hashindwi, atawajua. Qalu bala ya Rasulullah, wakasema ndiyo ewe mtume wa Allah, bimaana atawajua farasi wake. Qala fa innahum yatuna ghurran muhajjalina min alwudu'i, hivyo basi umma wangu hao katika alama nitakazo wajua kwazo watakuja siku ya kiyama wakiwa na nuru na weupe kwenye viungo vya udhu, nyuso, mikono na miguu. Wa ana faratuhum ala alhawd, na mimi ndiye nitakayewatangulia kwenye lile bwawa ambalo watakuja kunywa maji ya bwawa hilo alhawd. طيب, hadithi hii ina faida kadhaa, lakini miongoni mwa fadhila kubwa zinazotajwa hapa ni fadhila za alwudu, na kwamba ndiyo katika alama kubwa ambayo Mtume alayhi salatu wasalam atawajua umma wake siku ya Kiyama. Na dhahiru alhadith, alama hii ipo kwa umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ndio maana akasema kitakuwa ni kitambulisho cha umma wake. Akatoa mfano wa wanyama waliochanganyika. Lau hizo nyumati nyingine pia zingekuwa zina alama hii hii, alama hii ingekuwa haitoshi kuubagua umma huu wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Lakini dhahiru alhadith, alama hii ya kuwa na nuru kwenye viungo vya udhu siku ya Kiyama inaonekana hii ni maalum kwa umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hivyo baada ya faida hiyo ambayo ndiyo faida kubwa inayonasibiana na mlango, miongoni mwa faida vile vile tunazozipata kwenye hadithi kwa ujumla ni jawazu tamanni alkhair wa liqa'i alfudala. Inafaa kutamani mambo ya khairi na kutamani kuonana na watu wenye fadhila.
Taban hakuna mwenye fadhila zaidi ya Mtume alayhi salatu wassalam, lakini hapa anaufunza umma kwamba inafaa kutamani kukutana na wale ambao ni wenye kuwadhania kheri, sababu hawa ambao Mtume ametamani kukutana nao ni wale watakaomwamini katika umma wake. Na miongoni mwa yanayostaajabisha kwenye hawa ambao Mtume katamani kuwaona ni kwamba walimwamini bila ya kumuona yeye. Yani imekuja katika baadhi ya riwaya kuwa Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kuwauliza masahaba zake, ni nani katika waumini ambao imani yake nyinyi inawastaajabisha na kuwashangaza? Masahaba akasema itakuwa malaika. Malaika la yaasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Akamwambia malaika hakuna kinachoshangaza katika imani yao, wako kwa Mola wao huko, kwa nini wasiamini? Yani wako na Allah alafu wasiamini, imani yao sio ya ajabu. Wakasema basi itakuwa mitume. Akasema mitume pia imani yao sio ya ajabu, kwa nini wasiamini wakati wao ndio wanaopokea wahi kutoka kwa Allah? Basi itakuwa sisi masahaba yani. Akamwambia nyinyi pia imani yenu haina ajabu, kwa nini msiamini ile hali mimi niko pamoja nanyi? Wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaykum ayatullah wa fikum rasuluhu wa fikum rasuluhu. Wakamwambia ya Rasulullah, ni nani sasa imani yake ambayo itakuwa inastaajabisha zaidi? Akasema qaumun yatuna min ba'di fayu'minuna bi wa lam yarawni, wale ambao imani yao inastaajabisha na kuvutia ni watu watakaokuja baada yangu wataniamini ile hali hawajaniona. Kwa hiyo umma huu uliokuja baada ya Mtume alayhi salatu wasalam, Mtume ameubashiria khairi. Allah tujalie miongoni mwao wale ambao Mtume alitamani kuwaona. Ila na shahid, faida tunayokusudia hapa ni jawazu tamanni alkhair wa liqa'i alfudala. Inafaa kutamani khairi na kutamani kuonana na watu wenye khairi. Na taban tumeashiria kwamba Mtume alivyowaambia masahaba zake, nyinyi ni ndugu zangu au nyinyi ni masahaba zangu, ndugu zangu ni watu fulani, haina maana kwamba ule udugu wa Uislamu baina ya Mtume na masahaba au wao kwa wao umefutwa. Hapana, bali alitaka kutofautisha katika misamiati kati ya nafasi ya masahaba na wale ambao watakuja baada yao. Wa illa falmu'minuna kulluhum ikhwa, kama qala Allah ta'ala, innamal mu'minuna ikhwa. Aidan katika faida tunazozipata, bishara kwa umma huu kuwa atakayewatangulia kwenye yale maji, kwenye lile bwawa kabla wao hawajaenda kunywa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika mambo yaliyothibiti yaum alqiyama ni alhawd, kutakuwa na bwawa la maji, atakayekunywa katika maji hayo hatakamatwa na kiu tena milele. Mauhu abyadu min al-laban wa ahla min al-asal kizanuhu biadadi nujumi sama man shariba minhu la yatma'u ba'daha abada. Alhawd hii amepewa Mtume alayhi salatu wassalam, na yeye ndiye atakayetutangulia umma wake, na umma utakapokuja atakuwa anawahudumia katika kunywa kwenye maji hayo. Allah tujalie miongoni mwa wale ambao watakunywa humo. Lakini kuna watu watazuiwa kunywa, watu waliozusha na kubadilisha mafundisho ya Mtume alayhi salatu wassalam. Alisema haya kwamba kuna watu watazuiwa kunywa, nitauliza mimi kusema umma wangu, umma wangu, nitaambiwa hapana, fa innaka la tadri ma ahdathu ba'dak. Kweli, lakini wewe hujui nini walifanya baada ya wewe kuondoka, walizusha vitu vingi. Kwa hiyo watazuiwa kunywa katika alhawd. Katika suratul Kauthar Allah azza wa jalla anasema, amempa Mtume al-Kauthar, inna a'tainaka al-Kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Hakika tumekupa al-Kauthar. Al-Kauthar wanasema ni khairi nyingi, lakini Kauthar nahrun fil janna, ni mto ambao uko peponi. Wako waliofasiri kwamba Kauthar ndio hiyo hiyo al-Haud, lakini al-Haud watu watakunywa kabla ya kuingia peponi. Kwa hiyo anasema al-Haud ni mto ambao maji yake yanatokea kwenye Kauthar. Al-Kauthar fil janna, na al-Haud ipo kabla dukhuli aljanna. Falkauthar yasubbu ma'ahu fi al-haud. Kwa hiyo kama watasema al-Kauthar ndio hiyo al-Haud, kwa maana Al-Kauthar inamwaga maji yake, inatiririsha maji ambayo yanakuja kwenye al-haud, ambayo watu watakunywa kwenye haud kabla dukhuli aljanna. Lakini Kauthar hii atakuwa nayo Mtume alayhi salatu wassalam katika pepo yake. Allah tukutanishe naye. قال عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: ألا أدلكم ما يمحو الله به الخطايا ويرفع به الدرجات؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال: إسباغ الوضوء على المكاره وكثرة الخطى إلى المساجد وانتظار الصلاة بعد الصلاة فذلكم الرباط، فذلكم الرباط. رواه مسلم. قال عنه أي وعن أبي هريرة، حديث يعني بكى الإمام مسلم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه، kuwa Mtume alayhi salatu wassalam amesema: ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi alkhataya, je, nisikujuzeni nisiwafundishe jambo ambalo mkilifanya Allah atakufutieni madhambi, wa yarfa'u bihi darajat, na atakuinueni daraja zenu fil janna. Qalu bala ya rasul Allah, wakasema tujuze, tufunze ewe Mtume wa Allah. Qala, akasema la kwanza, isbaghu alwudhu'i ala almakarihi, ni kukamilisha udhu keroni. Kukamilisha udhu keroni, yani kutawadha udhu uliokamilika haswa katika nyakati ngumu. Na almakarih mfano wa nyakati za baridi au panapokuwa na maji kidogo, ukatawadha udhu uliokamilika. Inawezekana kwa ile baridi maji kufika huku kidogo inakuumiza zaidi, lakini ukajikaza ukatawadha udhu uliokamilika. Hii inaitwa isbaqul wudu, yani itmamul wudu ala almakarih, katika hali ambayo yani mtu anapitia kidogo changamoto, lakini akapambana akatawadha udhu kamili. Ni katika mambo yanayopelekea kusamehewa madhambi na kuinuliwa daraja. Wa kathratul khuta ila almasajidi, na kukithirisha hatua kuelekea msikitini. Kukithirisha hatua kwa maana ya kuhimizwa kwenda msikitini kila muda wa swala ya jamaa, na wala usichoke kwamba dhuhuri nimeenda, alasiri tena, alasiri nimeenda, magharibi tena. Kila hatua zinapokuwa nyingi kwenda msikitini ndio thawabu zinapatikana zaidi. Lakini pia ni himizo kwamba hata kwa yule aliye mbali asichoke, sababu hatua zinapokuwa nyingi ndio sababu ya kusamehewa na kuinuliwa daraja. Wa kathratul khuta ila almasajid. Qala intidharu salati ba'da salati, na kusubiri swala baada ya sala. Unamaliza swala unakuwa na subra kusubiri swala nyingine, aidan ni sababu ya kusamehewa madhambi na kuinuliwa daraja. Fadhalikumur ribat, fadhalikumur ribat. Hayo aliyotaja Mtume alayhi salatu wassalam ndio ribat. Ribat maana yake ni kuizuia nafsi katika taa, ni kuibakisha nafsi katika taa. Na aslu ya ribat ni alhabsu ala shay, ni kujifungamanisha na kitu fulani, ndio inaitwa arribat. Kwa hiyo hapa imetajwa arribat kama vile mtu amejifunganisha na taa, japo ribat pia ilikuwa inatumika kwa maana ya kuzuia au kulinda mipaka watu wanapokuwa vitani, ili adui asishambulie, na ni katika ibada kubwa. Kwa hiyo zaidi ya kutajwa kuwa arribat kuonyesha kwamba amejizuia katika taa, lakini pia kuonyesha kwamba ibada hizi ni katika ibada kubwa. Kwenye hadithi hii tunapata faida kadhaa. Miongoni mwa hizo ni fadhila za kutawadha udhu uliokamilika na himizo la Mtume juu ya hilo, isbaghu alwudhu'i ala almakarih. Aidan fadlu taraddud ila almasjid, katika fadhila au faida tunazopata hapa, fadhila za mtu kwenda msikitini kwa wingi, na wala usichoke kwenda msikitini. Inawezekana hata upo kwako umefika muda wa salatu duha ukatoka ukaja ukaswali msikitini, hiyo pia ni kathratul khuta ila almasajid. Umekaa domu huko ukajisikia kuja kusoma Qur-an, pamoja na kuwa inafaa kusoma huko, ukatoka domu ukaja msikitini, hii pia inaingia katika kathratul khuta ila almasajid. Na huenda ikafikia ile taalluqul qalbi bil masjid, moyo kushikamana na msikiti kiasi ya kwamba mtu hasikii raha kama hayupo msikitini. Wapo waliofikia hatua hiyo, ni sehemu ambayo moyo wake unatulia ni ndani ya msikiti. Huenda huyu moyo wake ukawa tayari umeshafungamanishwa na msikiti. Jaalani Allahu wa iyyakum minhum. Aidha, miongoni mwa faida ni istihbabu aljulus fi almasajidi lilibada, inapendeza kukaa msikitini kwa ajili ya ibada, na miongoni mwa ibada ni kule kukaa msikitini kwa ajili ya kusubiri swala.
Na Mtume alayhi salatu wassalam anasema wala yazalu ahadukum fi salati man tadhara as-salah, mmoja wenu anahesabika na kulipwa kama vile yuko ndani ya swala madamu amekaa msikitini kwa sababu ya kusubiri as-salah. Kwa ile kukaa tu unasubiri swala hupotezi. Usipate tabu kwamba naingia msikitini kabla ladhan, nasali tahiyatul masjid, nasali qablia, nakaa nasubiri swala. Sasa wakati unasubiri swala ukiendelea kuleta adhkari, nurun ala nur, ukiendelea kusoma Qur-an, nurun ala nur, japo ile kukaa kwenyewe tu unasubiri sala, fihi khair. قال عن أبي مالك الأشعري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الطهور شطر الإيمان، رواه مسلم. وقد سبق بطوله في باب الصبر، وفي الباب حديث عمرو بن عبسة السابق أو ابن عبسة رضي الله عنه السابق في آخر باب الرجاء، تقدم برقم 438، وهو حديث عظيم مشتمل على جمل من الخيرات. Hadithi hii amepokea Imam Muslim min hadithi Abi Malik al-Ash'ari radhiyallahu anhu, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, at-tuhuru tahara, alwudu kujitairisha, shatru al-iman ni nusu ya iman. Tahara ni nusu ya imani kivipi? Wanasema mambo ya imani yamegawanyika sehemu mbili, ya wazi na ya siri. Kwa hiyo tahara ni katika ibada za wazi, tauhidi ni katika ibada za siri. Kwa hiyo kwa muktadha huo, kwa sababu tahara ni katika al-amal al-khisal al-dhahira, wakasema ni shatru al-iman, ni nusu ya iman. Na hapa imetajwa hadithi ya Amr ibn Absa, alikuja kwa Mtume huyu alayhi salatu wassalam, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, alwudu hadithni anhu, udhu, nimesikia habari za udhu, hebu nielezee kuhusiana na udhu. Mtume akamwelezea kwamba hakuna miongoni mwenu atakayetawadha, akamwelezea ule udhu, illa kharrat khataya wajhihi wa fihi wa khayashimihi, isipokuwa yataporomoka madhambi katika uso wake, mdomo wake, pua yake. Anapoosha uso wake kama alivyoamrishwa na Allah, madhambi yataporomoka mpaka kutoka kwenye ncha za ndevu zake. Anapoosha mikono yake, madhambi yanatoka kwenye ncha za vidole vyake. Anapopangusa kichwa chake, madhambi hutoka kwenye ncha za nywele yake. Anapoosha miguu yake mpaka kwenye fundo mbili, madhambi hutoka kwenye vidole vya miguu yake. Anaposimama akaswali, akamhimidi Allah, akamsifia na akautakatisha moyo wake, akauelekeza moyo wake kwa Allah Azza wa Jalla, anatoka kwenye hiyo sala akiwa msafi kama siku aliyozaliwa na mama yake. Ndicho kilichokuja kwenye hadithi ya Amru ibn Abasa, ambapo pia hadithi hiyo inaelezea fadhila nyingi za alwudu. Akhiru hadithin fil bab, tumalizie na hadithi ya mwisho katika mlango. Qala wa an Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala ma minkum min ahadin yatawaddau qala fayublighu au fayusbighu alwudu'a ثم قال أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إلا فتحت له أبواب الجنة الثمانية يدخل من أيها شاء. رواه مسلم وزاد الترمذي اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. حديث يعني بكى الإمام مسلم من حديث عمر بن الخطاب رضي الله عنه kuwa Mtume alayhi salatu wassalam amesema, ma minkum min ahadin yatawadda, hakuna yoyote miongoni mwenu atakayetawadha, fayublighu au fayusbighu alwudhu'a, akatawadha udhu uliotimia, hakuna alichoacha katika viungo vyake na kila kiungo amekikosha kwa ukamilifu wake. Thumma qal, kisha akasema baada ya udhu, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kwenye riwaya ya Imamu Tirmidhi kuna nyongeza kwenye hii dua, Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Atakayesoma dua hii ba'da al-wudu illa futihat lahu abwabu al-jannati ath-thamaniya, fadhila atakayoipata ni kufunguliwa milango 8 ya pepo. Yadkhulu min ayyiha sha, ili aingie kwa mlango wowote au takao.
Hizi ni fadhila kubwa, au hii ni fadhila kubwa katika fadhila za alwudu. Lakini pia hadithi inatuhimiza juu ya ad-dua ba'da alwudu, na baadhi wamezoea kwenye hii dua anaelekea kibla, ananyosha kidole, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Hili kama limethibiti limfanyike, wa illa adh-dhahir alichotufundisha Mtume ni dua. Hakuna sharti la kuelekea kibla wala sharti la kunyoosha kidole juu. Kinachotakiwa tawadha udhu wako kamili, baada dhalik soma hii dua, huenda ukawa katika wale ambao watafunguliwa milango ya pepo ili waingie kwa mlango wowote wa utakao. Allah tujalie katika wale ambao watazidiriki na kuzipata fadhila hizi. Leo tukomee hapa tukiwa tumemaliza babu fadhil wudu. Majlisi ijayo insha Allah taala tutauanza mlango wa 186, babu fadlil adhan, mlango unaotaja fadhila za kuadhini au fadhila za adhana. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.